Kwamba viwanda vinafufuka ili viweze kuleta ajira kubwa, lakini bandari imekuwa ni mchochezi mkubwa katika uchumi mama. Mama, tulikuwa tunapokea meli 18 kwa mwezi. Leo hii tunapokea meli 34. Ndani ya miezi mitano mama, tumeweza kukusanya mapato ya bilioni 100. Uwekezaji wako wa bilioni 429 tumeweza kupata karibu robo tatu ya fedha zile ndani ya miezi mitano. Tuna imani ndani ya miaka miwili fedha zote zitarudi za uwekezaji, na tayari umeshaanza hatua ya kutuongezea magati ili meli tatu ziweze zikatia nanga katika bandari yetu ya Tanga kwa wakati mmoja. Umetuimarishia barabara na imani utaenda kuzindua na madaraja mengi yapo. Najua wabunge watasema, waziri atasema, lakini itoshe tu kusema kwamba mama, tumekufurahia, tumeona mambo makubwa uliyotufanyia. Wakina mama wa Tanga wamekukaribisha pale na wamekutayarishia baibui la ukaya na chai ya nazi. Wanasema mtupe fursa mama, tumvalishe baibui la ukaya na tumpe chai ya nazi. Wazee wa mila, viongozi wa dini, hata wazee wa tiba asili, wazee wa jadi wako hapa, wanasema mama aombewe dua. Mama tunamwombea dua siku zote na tunampenda, na hakuna atakayeweza kufanya lolote kwa sababu Mungu anampenda. Mama ni mwema, hana baya, na mambo makubwa anayofanya katika nchi hii na katika Afrika. Amekuwa champion wa nishati, amekuwa champion wa kupunguza vifo vya kina mama wajawazito, na leo ameenda hospitali, ameona kazi kubwa aliyoifanya. Zamani kuwa na huduma iliyoiona mama ilikuwa sio karibu. Baada ya kusema hayo, itoshe kusema naomba kwa heshima na unyenyekevu niwasilishe kwa niaba ya wananchi wa Tanga na viongozi, na tukisema asante, asante mama, umetufanyia makubwa sana. Hatuna cha kukulipa zaidi ya kukuhakikishia ushindi wa kishindo 2025. Mama Samia oye! Aya, vipeperushi juu, Mama Samia oye! Asanteni sana, barikiwa sana.